Shukran Cecilia Lubanga kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto vilevile ameelezea kuwa sheria sharti itumike na itekelezwe kwa Wakenya wote. Akizungumza hii leo, Rais ameelezea kuwa serikali yake itahakikisha hakuna uvunjaji wa sheria na njia yoyote ile, hasa wakati huu upinzani unapopanga kuanza maandamano.
Huku siku 14 za kinara wa upinzani Raila Odinga alizoipa serikali kushusha gharama ya maisha zikiendelea kuyoyoma.
Within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country, take their power back and restore sanity.
Rais William Ruto alitumia fursa katika sherehe za kuidhimisha siku ya wanawake ulimwenguni kuwapa onyo viongozi wa upinzani.
Is that we must respect the rule of law. We must all of us submit to our constitution, to our laws, so that we have a country of equals.
Ruto ameuonya upinzani dhidi ya kufanya jambo lolote lisiloandamana na katiba. Ruto ameukashifu upinzani kwa kutoa mapendekezo yaliyo kinyume cha katiba.
We cannot have two sets of laws for two sets of Kenyans. We have only one set of laws for all Kenyans, irrespective of who you are, irrespective of your status. We must submit, all of us, to the rule of law. That's all I'm asking. Nothing more, nothing less. Whatever you do, so long as it is within the purview of the rule of law, it is provided for in our constitution, it is provided for in our laws, we have no problem. Please go ahead and do whatever you want to do.
Huku akisema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa sheria inaheshimiwa na kila Mkenya.
Now they want to tell me to go and open the servers. I am asking them, my good friends, where in the law, where in the constitution does it say that it is the responsibility or business of the president to go and open servers? Kama nyinyi mko na nafasi ya kwenda kufungua maserver, tafadhali endeni mfungue maserver, mtatuambia ile mmepata huko ni kitu gani.
Rais amesema kuwa hatoshiriki katika mipango yoyote iliyo kinyume cha katiba.
So wale majamaa wajue, unajua wamezoea kila wakati wanaenda kupiga kona, wanaleta makelele, ati sasa tutafute njia ya mkato, njia ambayo hakuna katiba, njia ambayo haiko kwa sheria, ati tushughulikie mambo yao. Hiyo maneno siwezi.
Shedrack Kareria, Look Up TV.